Mpendwa msikilizaji, jioni ya leo ningependa kukukaribisha tena katika neno la Mungu ambalo nilikuahidi ya kwamba tutakuja kujifunza kuhusiana na dhambi ni nini kulingana na Biblia na Qurani. Mpendwa msikilizaji, nilikueleza ya kwamba tutaweza kuendelea kujifunza juu ya mada ambayo tuliweza kujifunza Jumapili iliyopita, ambapo tuliona ya kwamba Mungu alitoa amri 10. Mungu alitoa amri 10, na amri hizo tukaangalia katika Biblia tukaona ya kwamba aliandika kwenye mbao mbili za mawe. Ubao moja ulikuwa na amri 6 na mwingine ulikuwa na amri 4. Tuliweza kujifunza amri hizo zote 10. Mbao ya kwanza iliyokuwa na amri 4 tukajifunza, na mbao ya pili iliyokuwa na amri 6 tukajifunza. Baadaye tukaja kuangalia tukaona kulingana na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 4 inasema dhambi ni uvunjaji wa sheria. Kila atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu. Tuliona hilo, lakini baadaye nikawaambia kwamba tutaendelea pia kujifunza hata katika Korani, tuone nayo Korani inasemaje kuhusiana na dhambi. Ningependa jioni ya leo tuangalie pia tena katika Biblia tukilinganisha na Korani, tuone namna Mungu alivyotoa amri 10. Sasa mpendwa, kabla ya kuingia kwenye Biblia ama pia kuangalia Korani, ningependa tuweze kuomba. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa kunipatia nafasi hii tena ili niweze kuzungumza na watoto wako wapendao. Sasa Baba, nakusihi uitakase midomo yangu ili ninene yatokayo kwako ambayo yatamsaidia msikilizaji mpendwa kukujua na kuyajua mapenzi yako, na kadhalika nami nisinde kukujua na kuyajua mapenzi yako. Saa hii ni yako Baba, ninaomba wewe uongee na watu wako kupitia kwangu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, napenda tena nikuambie karibu sana, karibu sana, tushirikiane pamoja sasa kujifunza neno la Mungu kupitia kwa Biblia na kupitia kwa Korani. Ndiyo, mpendwa msikilizaji, nilikuambia ya kwamba tuliona katika Biblia Jumapili iliyopita, tukaona waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 3 na fungu la 4 ikasema ya kwamba kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Dhambi ni uvunjaji wa sheria. Sasa tukiingia katika Korani, utanisamee msikilizaji, hasa kama wewe ni Muislamu, huenda nitatamka mafungu ya Korani pengine vile isivyo, maana sijafundishwa Kiarabu nijue kutamka maneno ya Korani sawa sawa. Ndiyo, lakini najua nikitaja wewe Muislamu mpendwa utanielewa. Ni An-Nisa sura ya 4 aya ya 31 na kurasa 110 ama page 110. An-Nisa ya 4 fungu la 31 na kurasa 110 inasema, kama mkijiepusha na maovu makubwa mnayokatazwa, tutakufutieni makosa yenu. Nimesoma tu kwa kifupi. Na ukienda chini, mlango wa chini, maelezo inasema kwa kifupi, inasema na katika mijidhambi mikubwa ni kuacha amri za Mwenyezi Mungu.
Ama madhambi makubwa ni kuacha amri za Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo Korani inasema. Unaona ya kwamba Korani inaendeshana na Biblia. Maana Biblia inasema dhambi ni uvunjaji wa sheria. Sasa Korani nayo inasema mijidhambi mikubwa ni kuacha amri za Mwenyezi Mungu. Dhambi ni kuacha amri za Mwenyezi Mungu. Sasa mpendwa, sasa hivi ningependa tuweze kuingia kwenye Biblia. Hii unaiona Biblia. Baadaye tukimaliza nitaongea tu kwa kifupi zile amri nilitaja katika Biblia, lakini nitasitaja kwa kifupi sana. Sitataja kwa kirefu kama vile ambavyo tulijifunza Jumapili iliyopita. Alafu tutakuja tena tuangalie kwenye Kurani takatifu. Ndio hiyo mpendwa. Ndio hiyo Kurani takatifu, ndio hiyo unayoiona. Kurani takatifu ndio hii. Basi sasa mtaniruhusu sasa niingie kwenye Biblia na Korani. Sasa Biblia ndio nataka ulinganishe uone Mungu alivyotoa amri zake ambazo tumesoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 4, ikasema kila atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu. Na pia Korani ikasema ya kwamba madhambi ni kuacha amri za Mungu, ama mijidhambi ni kuacha amri za Mungu. Lakini sasa mpendwa, hebu niweze kwenda amri ya kwanza ya Mungu. Ndio, amri ya kwanza ya Mungu katika Kutoka sura ya 20 fungu la 3 inasema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu Kurani nayo Bani Israeli sura ya 17 aya ya 22 kurasa 375 inasema usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru. Naona mpendwa, inasema usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru. Sasa mpendwa, unaona hiyo inaendeshana ya kwamba Biblia inasema amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, alafu Korani inasema usiwe na Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Sasa twende amri ya pili katika Biblia, nitaitaja kwa kifupi. Ni Kutoka 20 fungu la 4 hadi 6. Sasa nitataja tu kwa kifupi, sitasoma amri yote vile ilivyo, nitataja tu kwa kifupi. Nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Alafu katika Korani ambayo ni kitabu kiitwacho Ani Nahili, Ani Nahili. Hebu nisome maneno hayo ama niweze kutaja namba hizo za kitabu hicho, maana sina lugha ya kutaja ipasavyo. A L N A H L, sura ya 16 aya ya 20 kurasa 357 inasema, na wale ambao wanamwabudu wasiokuwa Mungu hawaombi chochote, hao wala hawakupata kuumba, bali wao wameumbwa. Kumaanisha ya kwamba hupaswi kuabudu wale ambao hawaumbi chochote. Maana yake ni kusema sanamu haiumbi chochote. Kwa hivyo Korani inasema ya kwamba tusiweze kuangalia ama kuambatana na wale ambao hawaumbi, Na wale ambao wanaabudu wasiokuwa Mungu, kwamba tusiabudu wale wasiokuwa Mungu ambao hawaumbi chochote wala hawakupata kuumba, bali wao wameumbwa.
Kama ni mti ambao umetengeneza sanamu, umeumbwa. Kwa hivyo usiabudu huo mti. Amri ya tatu katika Biblia, Kutoka 20 fungu la 7 inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Alafu Qurani, amri ya tatu katika Qurani, kitabu kinaitwa Al-Arafu sura ya 7 aya ya 180 kurasa 224 inasema, na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, muombeni kwayo na waacheni wale wanaoharibu utakatifu wa majina yake. Karibuni hivi watalipwa yale waliyokuwa wakiyatenda. Wale wanao, naomba mniruhusu nirudie tena. Na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, muombeni kwayo na waacheni wale wanaoharibu utakatifu wa majina yake. Karibuni hivi watalipwa yale waliyokuwa wakiyatenda. Wale ambao wanataja jina la Mungu kwa njia isiyofaa. Maana tunaambiwa kwamba Mungu ana majina mazuri mazuri, Mungu ana majina mazuri na tunatakiwa kumuomba kwayo. Tuache kutaja jina lake isivyofaa, maana karibuni hivi watalipwa yale waliokuwa wakiyatenda. Wale ambao wameyataja majina ya Mungu vibaya, maana tumeambiwa na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Haya majina mazuri hayapaswi kuchezewa. Twende amri ya 4 katika Biblia, pia nitaitaja kwa kifupi. Inasema, nimekwisha kuambia amri ya tatu katika Biblia iko katika Kutoka 20 fungu la 7 inayosema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sasa twende amri ya 4 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Nimetaja tu kwa kifupi. Sasa twende Korani. Twende Korani. Korani Al-Arafu, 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 A L A R A F. Sura ya 7 aya 163 hadi 164 kurasa 221 inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi. Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo. Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao. Aya ya 164, aya 164 nasema, na wakumbusha wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua, na hali ya kuwa wamekatazwa, waliposema, pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua na atawaadhibu kwa adhabu kali papa hapa? Wakasema, tupate kuwa na udhuru mbele ya muda wenu, kuwa tumeonya lakini hatukusikilizwa, na huenda wakaogopa. Aya 165 inasema, basi walipoyapuuza waliokuwa wakikumbushwa, tuliwaokoa wale walikatasa maovu maovu, na tukawatesa wale waliodhulumu kwa adhabu mbaya kabisa kwa kuasi kwao. Aya 166 inasema, na walipotabakari wasiache waliokatazwa, tuliwaambia kuweni manyani wadhalilifu. An-Nisa ya 4 ama An-Nisa sura ya 4 aya 154 kurasa 134. Nitaja kwa kifupi, nasema, na pia tukawaambia Msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi. Na tukachukua kwao ahadi hiyo iliyo madhubuti kwa mambo haya na mengineyo, wala wasitimize. Ani ni saa ya 4 aya 47 kurasa 114 inasema, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yanayosandikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujasigeuza nyuso tukasipeleka kisogoni, au kabla kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi. Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa. Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa. Al-Nahl sura ya 16 aya 124 na kurasa 370 inasema, hakika adhabu ya kuvunja taadhimu ya Jumamosi iliwekwa juu ya walioitilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi, na yakini Mola wako atahukumu baina siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitilafiana. Al-Baraka sura ya 2 aya 65 kurasa 19 inasema, na kwa yakini mumekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Naona hiyo imefanana na ile nyingine nilisoma, ndio. Sasa mpendwa, sasa twende Al-Arafu sura ya 7 aya ya 54 kurasa 205 inasema, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, kisha akatawala juu ya ardhi yake, na ameliumba jua na mwezi na nyota, na vyote vimetiishwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu, viwe vya manufaa makubwa nanyi. Fahamuni kuumba ni kwake tu Mwenyezi Mungu, na amri zake na amri zote ni zake Mwenyezi Mungu. Ametukuka kabisa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote. Sasa mpendwa, sitaki niendelee zaidi. Hii sura nimesoma ya Al-Arafu ya 7 aya 54 ni sawasawa na vile ambavyo katika amri ya 4 katika Biblia, ambapo sikusoma kwa kirefu, nirudi hapo katika Kutoka 20 fungu la 8 nisome kwa kirefu. Inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Hapa tumesikia ya kwamba Mungu alifanya nini? Aliumba mbingu na nchi. Lakini siku ya saba ni Sabato wa Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Unaona hapa imesema Mungu akaumba mbingu na nchi. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Ndio sasa hapo unaona Korani nayo imesema ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi na ameliumba jua na mwezi na nyota na vyote vimetiishwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu, viwe vya manufaa makubwa nanyi. Fahamuni kuumba ni kwake tu Mwenyezi Mungu na amri zote ni zake Mwenyezi Mungu. Ametukuka kabisa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote. Unaona Korani nao pia inathibitisha kwamba Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi.
Sasa huyu Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, na hapo unaona Qurani imesema ya kwamba aliumba ardhi. Nirudie mistari ya kwanza. Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Na hata hapa napo pia Biblia inasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi. Bwana alifanya mbingu na nchi, akaumba mbingu na nchi kwa siku ngapi? Kwa siku sita. Sasa mpendwa, nitakusihi uniruhusu nipumzike kidogo, ndio sasa niweze kuingia sehemu ya pili, alafu ndio tuweze kuona maelezo ambayo Qurani inatoa kuhusiana na maneno haya ni jinsi gani. Ndiyo, tumeona Qurani inasema ya kwamba Mungu alipeana siku ya Jumamosi kama siku ya kufanya ibada, na watu wengine wakaharibu, wakaletewa mtihani, samaki wakaja juu juu, maana wao walikuwa wavuvi, wakatoka kwenda kuvua samaki bila kukumbuka kwamba ilikuwa ni Jumamosi, samahani, bila kukumbuka kwamba ilikuwa ni Jumamosi. Qurani inasema Jumamosi ndio walipewa siku ya ibada, lakini kwa Biblia Amri ya Nne inasema ikumbuke siku ya Sabato. Nirudie tena kusema Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku hiyo ndio ilikuwa ya ibada, siku ya Sabato. Lakini tukija kwa Qurani inasema ya kwamba Jumamosi ndio walipewa kuwa ya ibada, na Ijumaa nayo nje? Hilo ndilo tutaangalia. Hiyo ndio tutaangalia sehemu ya pili, tuone na Ijumaa nayo nje, kama Waislamu au kama Qurani ambayo ni kitabu kitakatifu kwa Waislamu kimeeleza ya kwamba Mungu alipeana siku ya Jumamosi kuwa ya ibada. Je, nayo Ijumaa nje ni ya ibada ama ni aje? Hiyo ndio tutaangalia sehemu ya pili. Niruhusu tuombe kabla ya kuingia sehemu ya pili. Baba, kwa jina la Yesu, kabla sijaenda sehemu ya pili, wakati napumzika kidogo ndio niingie sehemu ya pili, naomba msikilizaji ambaye amesikia maneno yale nimefundisha, usimuache, usiruhusu akayasahau mpaka niingie sehemu ya pili ndio nielezee yale yamesalia, ili aweze kufuatanisha yote na kwa kuyafuatanisha yote aweze kuyaelewa vizuri kwa njia ambayo itamsaidia kuelewa ukweli wako kamili. Asante Baba, bariki msikilizaji mpendwa popote alipo, hata na yule atakayetazama video baada ya kumaliza mahubiri, pia aweze kukuona na kukujua zaidi. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Msikilizaji mpendwa, usisahau ya kwamba mimi ambaye nimeongea nawe ni Senior Pastor Mutuma. Endapo pengine utakosa kungojea sehemu ya pili baada ya mimi kupumzika, aidha pengine upato na jambo la kukufanya uende, usingojee sehemu ya pili. Naomba utembelee channel ya YouTube yangu, utafute jina Pastor Mutuma Senior. Utapata hayo ambayo nimefundisha na yale nitafundisha sehemu ya pili ambayo pengine utaondoka kabla ya kuifundisha. Ukitembelea channel ya YouTube yangu, hata hayo nitafundisha sehemu ya pili ambayo pengine utakuwa haujapata nafasi ya kusikiliza, pia utayajua. Na pia ukitaka kuyajua mengi niliyofundisha zamani, naomba usubscribe. Kwa nini? Ukisubscribe baada ya mimi kufundisha neno, nikisha kulituma kwa YouTube baada ya kufundisha, litaingia kwa simu yako mara moja. Asante kwa kunisikiliza. Naomba univumilie kidogo ndio niingie sehemu ya pili. Mungu akubariki sana unapongojea niingie sehemu ya pili.